Nataka tu kukwambia kitu.
What am I telling you?
Tunaishi katika dunia
We are living in a world
ambayo upende usipende, ukiweka kitambaa hivi hakitabakia,
that you like it or not, if you put something and release it, it will not stay there.
kinashuka chini.
It will come down.
Hivyo ndio tunapigana na hiyo maisha.
And that's how we are fighting with this life.
Kila unapojaribu kuweka
Every time you try to go up,
haibaki juu.
it doesn't stay there.
Na kwa sababu haibaki juu,
And because it doesn't stay up,
lazima tuwe na mabawa.
you have to have wings.
Kwa sababu hii mabawa itatufanya tubaki juu.
Because these wings, it will cause us to stay up.
Kawaida ya dunia, hakuna kitu kinabakiaga juu.
The normal thing in life, there's nothing that remains on top here.
Kitupa jiwe litakurudi chini, lakini ukiwa na mabawa utabaki juu.
When you throw a stone up, it will still go down up. But when you have wings, you'll stay up there.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ukiwa na mabawa utabaki juu.
If you have wings, you'll stay up there.
Lazima utumie mabawa ambayo Mungu amekupatia, pamoja na mapito.
You have to use your wings that God has given you. Together with all these temptation and challenges, you have the wings.
Lakini una mabawa. Mungu hataki mtu kuaibika.
God does not want you to remain the normal person.
Mungu hahitaji wewe ulie.
God doesn't want you to cry.
Mungu hahitaji wewe uanguke.
God doesn't want you to fall.
Ndio maana amekupa mabawa, amekupatia nguvu.
And that's why He has given you wings. He has given you power and strength.
Lakini jiamini,
But believe.
jiamini.
Just believe that if this door closes, this other one will open.
Hiki kikifunga, huu mlango utafunguka. Hapa pakifungwa, Mungu atafungua hapa.
If this one is closed, God will open another one.
Na ukijua hivyo, utamtumikia Mungu kwa bidii.
And if you understand that, you will serve the Lord.
Hautaishi maisha ya kuwalaumu watu.
You will not be there to blame people.
Nimeacha kanisa kwa sababu ya wachungaji.
Oh, I forsaken the church because of pastors.
Nimeacha kanisa kwa sababu nimetoa.
I have forsaken the church because I've been giving.
Nimeacha kanisa kwa sababu ya hiki na kile.
I've forsaken the church because of this and that.
Niliomba mtoto lakini sijapata mtoto.
I prayed for a child, I've not found one.
Acha kulaumu.
Stop blaming.
Acha kulaumu.
Stop blaming.
Uko na mabawa.
You have wings.
Nikikosa hapa, hii tawi ikianguka hapa, Mungu amenipatia tawi lingine.
If today I miss, if this branch breaks here, God has given me another branch.
Lazima nitaruka na pale Mungu atanishika mkono.
I have to jump over it, and God will hold my hand.
Ukimwangalia Daudi katika safari yake, ilikuwa ni safari ya kurukaruka kwenye matawi.
If you look at David in his journey, it was a journey of jumping from one branch to another.
Na ndio maana anasema hata kama nikipita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, kwa maana mimi ninajua Bwana yu juu yangu.
That's why he says, even if I go through in the valley of death, I shall not be afraid, because I know the Lord is upon me, and the Lord who is upon me, He gives me strength to fly.
Na huyu Bwana aliye juu yangu nipatia nguvu za kuruka. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Mbona unalaumu?
Why are you blaming?
Mbona una furaha?
Why don't you do you have no joy in you and you have wings and the Lord is with you?
Na uko na mabawa na Bwana yuko juu yako.